بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tulianza katika darasa yetu iliyopita kuzungumzia masail yanayofungamana na almashu ala alkhuffain biidhnillahi taala. Masala tutakaoanza nao leo tukiwa tuendelea na kuzungumzia almashu ala alkhuffain, almashu ala alkhuffi almukharraq, almashu ala alkhuffi almukharraq, kufuta juu ya khufu iliyotoboka. Nini hukumu ya kufuta juu ya khufu iliyotoboka? Almashu ala alkhuffi almukharraq jaizun wa sahih, kufuta juu ya khufu iliyotoboka ni jaiz, yajuzu na ni sahih, haina matatizo yoyote. Bimaana lau kama kwa mfano khufu au kinachosimama sehemu ya khufu, kama kwa mfano soksi, mtu anapoivaa ikiwa imetoboka, yajuzu kufuta juu yake, wala haina matatizo yoyote. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, qala yajuzu almashu ala al-lafaifi fi ahad alwajhaini, yajuzu kufuta juu ya vitambara vilivyofungwa juu ya mguu katika mojawapo wa kauli mbili. Hakahu Ibn Tamim wa ghairihi, ambayo ni kauli aliyoitaja Ibn Tamim na wengineo. Wa ala al-khuffi al-mukharraqi ma dama ismuhu baqiyan, na yajuzu pia kufuta juu ya khufu mbili maadamu lile jina la khufu bado limebakia, maadamu bado yaitwa nini? Khufu, basi yajuzu kufuta juu yake. Walmashu fihi mumkinan, na maadamu mtu aweza kuzitembelea khufu kama zile, basi yajuzu kufuta juu yake, wala haitizamu kuwa zimetoboka sana, maadamu lile jina liko la khufu, basi bakia pale pale. وقال ابن حزم رحمه الله تعالى: فإن كان في الخفين أو فيما لبس على الرجلين خرق صغير أو كبير طولا أو عرضا فظهر منه شيء من القدم أقل القدم أو أكثرها. فإن كان في الخفين أو فيما لبس على الرجلين خرق، ikiwa katika khufu mbili au katika kile kinachovaliwa katika miguu miwili kuna tundu, saghir au kabir, tundu ile iwe ni kubwa au ni ndogo. Washaizifeni, nafikiri nikionyesha na mkono mnielewe. Washaizifeni, kuna joto sana. Shukran, jazakallah. Tosha, tosha hii, tosha, jazakallah khairan. Saghir au kabir, iwe ile tundu itakuwa ni ndogo au ni kubwa, tulan au aradan, kwa urefu ama kwa upana. Fadhahara minhu shay'un min alqadam, ikadhihirika sehemu katika nyayo. Wa aqallu alqadam au aktharuha, au aqallu alqadam au aktharuha, iwe ni uchache katika ule mguu umeonekana au zaidi, au kilahuma, au yote mbili, nyingi na kidogo. Fakullu dhalika sawa, yote hii ni sawa. Walmashu ala kulli dhalika jaiz, na yajuzu kufuta juu ya khufu zote zenye sifa hizi alizozitaja. Maadam yataallaqu birrijlaini minhuma shay, maadamu kuna sehemu ya khufu imeshika kwenye mguu yatembea nayo, basi waweza kufuta juu yake. Wa huwa qawlu Sufyan ath-Thawri wa Dawud wa Abi Thawr wa Ishaq ibn Rahoya wa Yazid ibn Harun. Na hii ni kauli ya hao wanavyuoni tuliotaja. Almuhim, makusudio yake ni kuwa maadamu bado imebakia yaitwa nini? Hofu, yajuzu kufuta juu yake hata kama imefanya nini, imetoboka. Bimaana, kwa mfano mtu huvaa soksi, soksi yenyewe kwenye nyayo yake pale chini mara nyingi ndio hutoboka, imetoboka nyayo nzima pale.
Maadamu yavaliwa na bado imebaki kuwa ni soksi ama ni khufu mbili, bado ina hukumu nini? Ya khufu, na itabakia yajuzu fanini kufuta juu yake. Umeelewa? وقال الشنقيطي رحمه الله أقرب الأقوال عندي، قول iliyo karibu zaidi na haki kwangu mimi, المسح على الخف المخرق ما لم يتفاحش خرقه. Asema ni kufuta juu ya khufu iliyotoboka maadamu kutoboka kwake hakuja kuwa ni hali mbaya sana, hata yamna tatabu an mashi fi, kiasi cha kuwa yazuia kutembea sawasawa na kufuatanisha hatua zake yule mtu anapozivaa zile khufu. Bimaana ikiwa zimeharibika kiasi cha kuwa hawezi kutembea kwa vile zilivyotoboka, yani ikifika hali kama hiyo itakuwa ni fahish. Sasa haijuzu kufanya nini? Kufutia juu yake. Ama maadamu bado zashika kwenye mguu na iwatembea nazo, zabakia hukumu ya kuwa yajuzu kufanya nini? Kufuta juu ya khufu kama hizo. Qala liitlaqi an-nusus, kwa sababu nusus zimekuja mutlaqan, hazikufunga. Maa anna al-ghaliba ala khifaf al-musafirin wal-ghuzat adam as-salama min at-takhriq, pamoja na kuwa sana katika khufu za wasafiri na wapiganaji huwa hazijasalimika kutokamana na kutoboka. Mara nyingi wanakwenda jihad fi sabilillah na wanaosafiri zile khufu zao hutoboka. Kwa hivyo masahaba walikuwa wakitembea na khufu ambazo zilikuwa zimetoboka. Wallahu ta'ala a'lam. Kwa hivyo tumetoka hapa na natija ya kuwa yajuzu kufuta juu ya khufu zilizo na tundu, yajuzu kufuta juu yake. Qawluhu bishart an yalbasahuma ala taharatin wala yamsahuhuma illa fi alhadath alasghar. بدأ المصنف رحمه الله تعالى بذكر شروط المسح. Hapa ameanza mwandishi rahimahullahu ta'ala kutaja masharti ya almash ala alkhuffain, na biidhnillahi ta'ala nitataja masharti walioyataja wanaovyuoni. Ikiwa lile sharti ni sahihi nitalieleza, na ikiwa lile sharti pia si sahihi lakini wamelitaja wanaovyuoni nitalitaja, kisha nieleze kuwa hili si katika nini, si katika masharti. Wahia awalan, la yushtaratu an yathbuta alkhuf binafsihi, si sharti kuwa ile khufu iwe itashikamana kwa binafsi yake katika mguu. La yushtaratu an yathbuta alkhuf binafsihi, kwa sababu wapo katika wanavyuoni waliokwenda kuwa ni katika masharti ya almasha alkhuffain kuwa ile khufu iwe imeshikamana katika nini, katika mguu. Bimaana ikiwa haikushikamana katika mguu haijuzu kufuta juu yake. Qala Sheikh Al-Uthaymeen, law furidha anna hadha ar-rijl qadamuhu saghira, tuseme kwa mfano mguu huu, yani mguu wake ni mdogo kuliko nini, kuliko ile khufu. Walaysa indahu illa hadha al-khuf al-kabir al-wasi', na hana isipokuwa khufu hii kubwa iliyoenea ule mguu wake, yani kubwa kuliko mguu wake. Waqala, kisha akasema, ana idha labistuhu washaddadtu mashaitu, nikivaa khufu hizi kisha nikazifunga vizuri na kamba nitaweza kutembea vizuri. Wa in lam ashdudhu saqata an qadamayya, lakini nisipozifunga vizuri zitaanguka hizi khufu kutoka katika miguu yangu. Madha naqulu lahu, huyu tutamwambia nini? Qala Sheikh Al-Uthaymeen, naqulu ala almadhhabi la yajuz, kwa madhhabi yetu ya Hanabila haijuzu. Wa ala alqawl arrajih yajuzu, lakini kwa qawl arrajih yajuzu kuvaa khufu kama hizo na kufuta juu yake. Wa wajhu rujhanihi, kwa namna gani amesema hiyo ndio qawl arrajih? Annahu la dalila ala hadha ash-shart, hakuna dalili ya hili sharti walilolitaja wanaoviona. Kwa hivyo hakuna sharti ya kuwa zile khufu ni lazima ziwe ziko tight kwenye mguu, eti zikiwa za lewa lewa zikifungwa na kamba kuwa basi pale haijuzu kufuta juu yake. Mnifahamu vizuri eh? Kwa hivyo hili sharti ukilisikia limetajwa, Ujue ni sharti dhaifu, ni sharti dhaifu. Tayib, pili, an yakuna alkhufu satiran lima yajibu ghasluhu, iwe ile khufu itastiri kile ambacho ni wajibu kukiosha. Bimaana wanawavyuoni wengine wameweka sharti ya kuwa ile khufu ni lazima ipite nini? Macho mawili. Sababu macho mawili ndio sehemu ambayo ni wajibu kuiosha katika miguu mpaka kufikia pale na juu yake kidogo, sio? Tumetaja hii katika udhu. Kwa hivyo wakaenda kwa kauli wanaovyuoni wengine kuwa ni wajibu ile khufu kuwa itapita nini juu ya kaabaini, juu ya majicho yale mawili. La yushtaratu an yakuna alkhuffani satiraini limahali alfardhi, lakini tusema sio sharti kuwa khufu mbili ziwe lazima zitafunika ile sehemu ya nini ya udhu inayofaradhishwa kuiosha. Qala Ibn Hazm, in kana alkhuffani maqtu'aini tahta alka'baini, ikiwa zile khufu mbili zimekatwa chini ya macho mawili ya mguu, zimekatwa pale chini, falmashu jaizun alayhima, basi kufuta juu yake ni jaiz, haina matatizo yoyote. Naeleweka? Nafikiri nazungumza nini. Nafikiri mshaziona siku hizi socks zinazotengezwa ndogo hivi hazipiti juu ya majicho mawili zile. Mshaziona zile socks ndogo zile, yafaa kufuta juu yake kwa kauli ya Ibn Hazm na wengineo katika wanavyuoni. Waqala Sheikh al-Islam rahimahullah, almashu ala al-khuffaini qad ishtarata fihi ta'ifatun min al-fuqaha shartain, kufuta juu ya khufu mbili kuna kikundi cha fuqaha wameweka masharti mawili. Hadha ahaduhum, mojawapo ni hili sharti, wa huwa an yakuna satiran limahali alfardhi, kuwa ni lazima istiri ile sehemu ya faradhi ya kuosha katika mguu. Waqad tabayyana dha'fa hadha ash-shart, na imebainika udhaifu wa sharti kama hili, na kuwa sharti hili halina nini? Halina nguvu, ni dhaifu. Qala Ibn Uthaymeen, Ibn Uthaymeen akasema almashu ala al-khuffi الصحيح أنه لا يشترط فيه ما يشترطه الفقهاء من كونه ساترا لمحل الفرض. Kufuta juu ya khufu, kauli sahihi ni kuwa sio sharti lile sharti waliloliweka baadhi ya fuqaha kuwa ni lazima ifunike sehemu ya faradhi, sio sharti. Bihaithu la yatabayanu fihi wala mawdhi' alkharaz, wengine wakasema kuwa hata sehemu ya shanga pia, kiasi cha shanga ile ndogo isionekane katika ile sehemu ambayo ni faradhi kuiosha. Wama summiya khuffan fahuwa khufu. Sheikh Al-Uthaymeen asema maadamu yaitwa khufu basi ina hukumu ya nini? Ya khufu. Sawaun kana mukharraqan au raqiqan au thakhinan au saliman, iwe sawa imetoboka ama nyembamba ama nzito ama imesalimika ni mpya, yote maadamu yaitwa nini? Khufu, basi ni khufu. Wa hadha alqawlu qawiyyun wa dhalika lilati, hii qaul ina nguvu kwa sababu zifuatazo. Ya kwanza, anna ar-rukhsata fi an-nusus jaat amma fi al-mashi ala al-khuffayn, rukhsa katika nusus zilokuja zimekuja kuenea katika kufuta juu ya khufu mbili. Walaysa fiha ishtiratun an takuna al-khifaf satiratan limahali al-fard, wala nusus zile hazikutaja sharti hili la kuwa ni lazima khufu ziwe zimestiri sehemu ya faradhi ya kuosha miguu. Mnafahamu sio? Bimaana hazikutaja zile nusus iwe ile khufu ni lazima ipite juu ya macho mawili au al-ka'bain katika mguu. Sababu ya pili, annahu law kana thammata haddun mahdud, law kama kungelikuwa na hadd mahdud, sehemu ambayo imewekewa mipaka swana sheria, lama ahmalahu alayhi salatu wassalam wala aghfalahu, asingeipuuza Mtume sallallahu alaihi wasallam ama akaghafilika kubainisha jambo kama hilo. Fawajaba anna kulla ma yaqa'u alayhi ismu khuffin au jawrab, kila ambacho yabainika hapa kwa kila ambacho chabeba jina la khufu ama jawrab, yani kama vile mfano wa soksi, walubisa ala rijlaini, kisha ikavaliwa mguuni, falmashu alayhi jaizun, Basi kufuta juu yake yajuzu, na hii ni kauli ya Ibn Hazm al-Andalusi rahimahullahu ta'ala. Bimaana lau kama ingelikuwa ni jambo la faradhi lisingeliwachwa, bali lingelitajwa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka, wama kana rabbuka nasiya, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kusahau jambo kama hili, si mwenye kusahau. Maadamu alikutajwa, basi hatuwezi sisi kuweka nini, tukaweka kuwa ni sharti. Tumeelewana? Bakia ya masharti insha Allah taala nitakuja kuyaeleza katika halqa itakayokuja biidhnillahi taala. Wallahu taala a'lamu biahkamihi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.